Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga nyuma tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Changanyikeni. Kanisa linaitwa Jesus Village EAGT. Mungu amenipa neema kubwa pamoja nawe kwamba tushirikiane maneno ya uzima katika kipindi chetu cha habari njema. Maneno haya ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, hata nikiwa hapa na yatamani, kama vile yalivyotoka kwa Bwana yakapitia kwangu, yapite moja kwa moja yafike kwako, yalete kusudi la Mungu lile lile ambalo alikusudia kusema nasi. Naomba niombe. Baba Mungu, maneno haya ambayo nakwenda kushirikiana na ndugu zangu ni yako, na yakae na sauti yako, na yakae na kusudi lako, na yazae kama ulivyotamani yazae, na yatufae kama ulivyotaka yatufae, ama kutuhekimisha, ama kutujenga, ama kutufundisha tu mambo yatupasayo kufanya, ama kutuonya, ama kwa sababu yoyote ambayo inaitwa sababu ya Mungu ali hai. Wewe Mungu wetu, niko tayari nitumie kwa jina la Yesu, amina. Somo ambalo ninalo leo nimelipa kichwa hiki: nani asimame mahali palipobomoka? Mungu aiponye nchi. Nani katika watu wake tulioitwa kwa jina lake? Alisema watu wawahesabu kwamba ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri zangu. Watu wanaweza kutuhesabu, wanaweza wakatuita, lakini kama heshima tu zisizostahili, heshima ambazo hazina haki kwa mtu. Watu wanaweza wakakusifu hata kama hukutenda haki. Mungu wetu ni Mungu wa haki. Nani ambaye kwa haki watu watamhesabu kwamba ni mtumishi wa Kristo? Aonyeshe utumishi wake ili haki yake iwe dhahiri, iwe bayana. Na kama kuna mahali palipobomoka, Mungu ana swali hili: nani katika hawa waitwao watumishi kwa jina langu, katika watu niliowanunua mwenyewe kwa damu yangu, watu niliowatambua tangu kabla ya misingi ya ulimwengu, niliwachagua kabla ya misingi ya ulimwengu, kwamba hawa waje wafananishwe na mtumishi wangu, mwanangu nipendaye sana, Yesu Kristo. Na wengine alikuwa anawataka kiwango cha ajabu sana. Ngoja nikwambie ndugu msikilizaji wangu, kuna mambo ambayo yametendwa na Mungu kuonyesha kwamba anamtaka mtu asimame. Anamtaka mtu Mungu. Nani asimame Mungu aponye? Saa ingine Mungu alikuwa anamwamsha mtu hata usiku. Alimwamsha Suleimani, mnakumbuka? Suleimani alikuwa amelala. Amka, omba lolote. Omba mwanangu, dunia inangoja, mambo yanaharibika. Mimi nilisema ombeni nanyi mtapewa. Mimi naliangalia neno langu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yaani wajibu nilisema atokee mtu aseme nami. Suleimani, omba lolote utakalo nikupe. Muujiza wa Suleimani Ni wa kukubali kuamka na kuomba, na lile atakaloomba Mungu yuko tayari. Alifurahishwa sana na uombaji wa Suleiman. Dharura, ninyi mnaita surprise. Aliamka akasema, tazama mimi Mungu umenipa kusimama mbele ya umati wa watu wako. Nitaingiaje katikati ya watu hawa bila hekima yako, maarifa yako na uongozi wako na kibali chako? Nitawezaje? Mungu akamgoja kwamba ataomba mambo haya ambayo watu wanaomba. Nasema watu ambao wanaomba, na mimi ngoja nikwambie, na mimi nimo humo, watu wanaomba. Siku moja niliyasoma yale maombi mimi ya Suleiman, nikajiangalia nikasema, yaani haya maombi ya Suleiman yamenitoa round kabisa. Kwa sababu yalinipima yakaniona mimi, Mungu alipomjibu Suleiman akamwambia, kwa kuwa wewe umeomba hilo, hata ukukumbuka kuomba juu ya niwashughulikie maadui zako, niwakomeshe, ukanyamaza. Ungeweza kuomba kisasi juu ya maadui zako waliokutesa, ukanyamaza. Ungeliweza kusema, Baba Mungu unisaidie niishi miaka mingi hapa Tanzania, mi kufa naogopa. Ukusema wala ukusema, anamwambia yale ambayo ukusema. Hapo akamwambia hivi, kwa kuwa hukujitakia hayo, lakini mimi nikikutizama hivi Suleiman, una shida, una maadui, lakini ukataka haya tu, haya ambayo ukuomba, na yenyewe nimekupa. Hao ndio waitwao watumishi wa Mungu. Yaani ambaye Nahum anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Watu ambao wanawaza jambo la kimungu kwanza. Kwa hiyo nilipowasoma siku moja nikasikitika sana. Nikajiuliza maombi yangu. Nikakumbuka mengine niliyoomba kwa Mungu na kukemea kabisa na kukataa sijui nini sijui nini. Yote nakataa tu na sikuwahi kuomba ya ufalme wa Mungu. Yeye anasema tafuteni kwanza ya ufalme, haya mengine mtazidishiwa. Nikasema Mungu, najisikia vibaya, naomba unisamehe. Mimi siku zote nimekuwa nikija kwako, nara niombe mvua isinyeshe kwa sababu naelekea mjini. Nikakumbuka siku moja nifunga na kuomba kwa ajili mvua isinyeshe kwa sababu nina mkutano wa Injili. Mkutano nilipanga mwenyewe, nikapanga wiki la masika, alafu Mungu aje kazi ya kufukuza mawingu huko juu. Nikasema sasa mtindo nao wa kuita mikutano ya Injili wakati wa masika. Sasa Mungu, watu wanangoja mvua wapande kwa ajili ya chakula. Mimi huko kwenye maombi naomba mvua isinyeshe, kwa sababu tu nimeambiwa omba lolote, basi mimi nikuswaga tu. Kwa hiyo nikasema Mungu nisamehe. Yaani kuna mambo nayasoma, mmoja wapo ni hili: ni nani asimame mahali palipobomoka? Mungu aponye nchi. Kuna kitu kinakosa mtu. Ana watu wenye ruhusa kuliitia jina la Bwana Mungu awaonyeshe mambo makubwa magumu wasiyoyajua. Hakuna mtu anayeweza kusimama. Kwa hiyo nikasoma maandiko ya kuniongoza machache kwa ajili ya somo hili, nikasema nikushirikishe. La kwanza ni Ezekiel 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Sikuona mtu. Mungu akatafuta dunia nzima. Na kama sio dunia nzima, katika taifa kwa mfano Tanzania, akainua macho yake ya kimungu, akapita kati ya miongoni mwao, ambao ndio miongoni mwetu, anatafuta nani anayeweza kutengeneza kitu katika nchi, asimame mbele zake Mungu, apaze sauti. Akikataa pasije pakatokea jambo la aibu. Ile sehemu inaobomoka ile, kama ni maadili jamani, tunazungumzia maadili yanabomoka, yanaporomoka, ndio tunaposema hakuna mtu. Mnakumbuka nyakati za Yeremia, asema hivi, nikusanyieni, niitieni wanawake waombolezao, niitieni, niitieni hao wenye ustadi wa kuita na kuomba, niitieni hao. Maana mauti imeingilia dirishani, inawala watoto. Kwa hiyo kesho kutakuwa na taifa lenye Mungu, taifa lenye watakatifu, watu wa miliki ya Mungu wanaosimama wakiwa na sura ya Mungu. Roho ya mauti iliyoua imani, watu hawana imani ya Mungu, watu wanakataa kuokoka, watu wanapenda dunia. Yaani ukikuta watu wametulia kwenye gari au umekuta watu wamekaa mahali wamesimama wanaangalia simu, ukiangalia vitu wanavyoangalia ni matusi matupu na uchafu. Wanaenda wenyewe wanatafuta Mungu, wanasogeza tu, wanataka waangalie kitu wanachokiona na kucheka na kufurahi na kuonyeshana ni uchafu mbele za Mungu. Niitieni wanawake katika wanawake walioitwa wanawake wa kanisa. Kama ni kimwili, niitieni wanawake waliookoka, niitieni kanisani, kama ni kanisa la mahali pamoja. Mpaka nikagundua siri kubwa, nikasema hawa wanawake hawa wana kitu Mungu ameweka kwao. Niitieni wanawake tu waje waombolezee nchi yao, waje waombolezee watoto. Jamani, yule Dorcas ni kweli alikufa. Dorcas alikuwa anasali na wanaume na wanawake, lakini kilio kilichogusa Petro hakikuwa cha wanaume, kilikuwa kilio cha wanawake. Wanalia, wanapomoka mpaka chini. Anawaita mastadi wa maombolezo, watu wanaotaka kitu kisiharibike, aibu isije ikatokea. Mtumishi kama Dorcas akafa kibudu, akafa bila kautukufu ka Mungu. Wanataja utumishi wake ni aibu isitokee. Ni kweli wanatakiwa kufa, maana Mungu alisema, lakini sio kufa kwa aibu. Wasife kwa aibu. Asema lakini nami nikatafuta, sikuona mtu. Huo ukame anaozungumza Mungu kwamba hakuona mtu, ndio jambo la ajabu linanigusa moyo. Hakuona mtu atakayesimama mahali panapobomoka. Lakini nikaenda mpaka nikaingia kwenye kanisa la mahali pamoja. Anaweza akapandisha mtu pepo tu katikati ya ibada, ukategemea watu waliokoka wote wamepewa mamlaka ya kukemea pepo. Mwenye pepo aliyepandisha pepo anaanguka hapa, watu wanasambaa na viti wanarudi nyuma, hakuna anayemsogelea, hakuna anayemwokota, hata kama ameanguka vibaya na nguo zinakwenda vibaya, hakuna hata mtu wa kumsetiri.
Watu wote wanaogopa, wanasema nikimsogelea yule ana pepo zinaweza zikaniingia. Hatuna mtu katikati ya kanisa la walokole ambao nimesema mtakuwa na ishara hizi kwa jina langu mtatoa pepo. Hakuna mtu wa kumrukia huyu dada na kumsaidia asiaibike. Shetani asitumie saa hii kumvua nguo. Hakuna mtu humu ndani ya kanisa. Unajua anasemaje? Nami sikuona. Na wachungaji wanakaa wanasema hivi, hakuna mtu kweli wa kuweza kumsaidia huyo binti hapo? Nikaenda mahali fulani nikakuta walitaka kusaidia, lakini waliposaidia nilichoka. Watu walikuwa wameliweza wa Bwana ulikuwa unatenda kazi, alafu watu walikuwa wanatokwa na pepo zinatoka, wanaanguka. Wakuwabeba wanaogopa kuwaokota, kuwaweka mahali vizuri. Walichofanya ni kuombana vitenge, wakawafunika wote, kila aliyeanguka chini akawa anafunikwa kama marehemu. Huku niko na hudumu, lakini nikitizama kule naona kama marehemu waliogongwa na gari, maiti zimefunikwa hapo. Hawatoi pepo, wanafunika pepo. Wanataka tumalize ibada, walale hapo, wapoepoe hapo, nguvu ya Mungu ikiondoka wataamka waende. Ha, ha. Jamani, hapana mtu anaweza kuinuka na kuziba aibu ya kwamba kanisa la Bwana kweli ionekane kwenye watakatifu. Hakuna katika watu waliokoka, watu waliomwamini Yesu, hakuna watu wanamudu vitu hivi. Roho ya Bwana inapita ikitafuta. Lakini swali kubwa, nani asimame mahali panapoonekana kuna hitaji, kumebomoka, aibu inataka kutokea? Nani aweze kusimama pale azibe aibu? Sasa nyinyi tukaanza kumwazia leo, tukaanza kusema na yeye kwa nini alilewa? Kwa nini na yeye alilewa? Swala kubwa sio kwa nini na yeye alilewa. Hiyo ipo na itakuwa na wakuuliza hawatendi dhambi. Ila swala kubwa lilikuwa nani anaweza kumsitiri mzazi kama huyu mbele ya wadada, watoto wa kike, mabinti aliozaa na nani, kukaa uchi. Jambo kubwa lilikuwa nani aondoe aibu hii. Ndio maana yule aliyeamua, yule aliyecheka aliadhibika katika Mungu. Lakini yule aliyesetiri aibu alipata neema. Nikisoma Yeremia kwa mfano, Yeremia mlango wa 5, Yeremia mlango wa 5 mstari wa kwanza. Mambo haya ya muhimu sana. Papatikane watu wanaoweza kusitiri Bwana wetu asiaibike, pasionekane kuna upungufu katika nyumba ya Mungu. Watu wapo, watumishi tupo. Isiwe mlango ule wa 5 mstari wa kwanza anasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Mji wa Yerusalemu, lile jiji la Yerusalemu lile lina uharibifu umeingia. Anatafutwa mtu mmoja mtenda haki, mtu wa haki awezaye kusimamia haki, asimame katika Mungu wa haki, asimame aitie jina la Bwana ili Bwana apate kuokoa. Panaonekana pamebomoka, waaminifu hawapo, waaminifu hawapo, lakini anauliza hakuna hata mmoja. Yerusalemu ikose mtu mmoja awezaye kusimama kwa haki mbele za Mungu? Yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, akipatikana mimi nitasamehe dhambi ya Israeli, dhambi ya Yerusalemu.
Hapatikani mtu mwaminifu. Unajua ukisoma Zaburi ile ya 12, Zaburi 12, wakati mwingine unafikiri watu ni wengi watakatifu, walokole, watu wenye Mungu wengi. Sikiliza, lakini usisahau Ibrahim aliomba akajua kwamba kule Sodoma hawezi kukosekana watu 10. Kwa hiyo akaomba kutoka kule kwenye 50. Akaambiwa kama akipatikana watu 50 mimi sitaihukumu, sitalipua moto Sodoma. Akasema, akateremka mpaka akafika 30, akasema mimi wakiwapo 30. Akateremka akafika 20, akaambiwa wakipatikana 20 mimi sitaangamiza. Akateremka akafika 10, mpaka Ibrahim akaamini kwamba we jiji lote hilo la Sodoma hilo wakosekane watu 10 wa Mungu, wacha watu 10 wapo Bwana. Basi angelijua angeteremka hata akiwepo sijui angeteremsha. Kumbe kulikuwa na mtu mmoja tu. Saa ingine nakaa namkumbuka yule mtu aliyeomba katika kitabu cha Luka ule mlango wa 12, anasema, je Bwana, wanaookolewa ni wachache? Akaambiwa mambo ya kuuliza ni wachache sio jambo la msingi. Jambo la msingi, jitahidi kujionyesha na wewe jitahidi uingie na wewe. Wewe unakaa nje unasema walokole ni wachache sana. Walokole ni wachache. Habari ya walokole kuwa wachache ni, wangekuwa wengi wakati wewe umeingia ungeongeza idadi. Hii Zaburi ya 12 amesema Bwana uokoe, mstari wa kwanza, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Waaminifu wametoweka. Sasa huyu anasema hivi, pigeni mbio, ile Yeremia 5:1, huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote, wa kike, mrefu, mfupi, atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo wa Yerusalemu. Kanisa liwe na mtu angalau mmoja ambaye ni wa haki, mtu mwaminifu. Mwaminifu kwa vipimo vya kimungu. Wala mchungaji hawezi kumjua mwaminifu. Hawezi. Daudi anasema kwenye Zaburi 12, Bwana uokoe, maana waaminifu wametoweka katika uso wa nchi. Akajua kwamba katika watu watakaookoka hapata kosekana waaminifu, kwa sababu moja ya tunda la Roho Mtakatifu ni uaminifu. Kwa hiyo akasema Bwana uokoe, maana ameona kama hakuna, lakini Bwana akiendelea kuokoa watapatikana. Sasa huyu anasemaje? Yeremia anasema haoni mtu hata akitafuta. Yuko wapi mtu mwenye haki mmoja tu angalau ambaye ni mwaminifu, asimame mahali pa aibu inataka kutokea, kanisa lipate kupona. Kanisa linataka kuaibika, mchungaji anataka kuaibika. Je, hakuna mwenye haki mmoja ndani ya nyumba ya Mungu awezaye kusimama akaiondoa kwa maombi yake ya wenye haki wake? Nikaona tena na yeye anatafuta kama Ezekieli. Nikaenda Mika. Mika 7 mstari wa 2. Imeandikwa, mtu amchaye Mungu ametoweka. Zaburi hii ya 12 hivi inasema hivi, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma. Mika analia, nabii anasema hivi, Mtu amchaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote wotea ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Hakuna mtu mwenye nia njema juu ya mpendwa mwenzie. Jamani, mcha Mungu, mtu wa hofu ya Mungu. Mpaka najiuliza hivi ucha Mungu umekuwa mgumu sana, kuna nini mbona? Mcha Mungu maana yake mtu wa ibada. Unaweza kuokoka ukakosa kuwa mcha Mungu, japokuwa ilipasa mtu aliyeokoka ni mcha Mungu, lakini kama wanakoma na wanatoweka ni jambo la hatari. Na ndio maana Mungu anaendelea kuita wapatikane hao, ni msaada wa kuponya wengine. Da! Maandiko haya matatu ambayo nimekusomea haya yanatumika kama kilio cha Mungu cha nani asimame mahali penye uhitaji wa kimungu. Uhitaji wa Mungu. Mungu ana uhitaji wake. Mtu mmoja nikamsikia akisema hivi, tulikuwa tunatoa sadaka ya ujenzi. Akasikia mchungaji anatangaza, anasema jamani, kweli tunataka kuchangiza kwa ajili ya ujenzi, tunataka tuanze. Lakini sitaacha kukumbuka maneno ya Mungu yanayosema waliojaliwa vingi watadaiwa vingi, waliojaliwa vichache watadaiwa vichache. Wakati tunatoa michango ya ujenzi, tusisahau jambo hili. Watu wasema kila mtu atoe laki laki bwana. Laki laki ni hela kutosha tu. Mchungaji anasema hivi, mimi mnaposema laki manake mtu wa chini laki, wakati cha laki mpaka juu. Mimi nasoma andiko anasema waliopewa vingi, waliojaliwa kuwa na vingi watadaiwa vingi. Kwa hiyo huku tunazungumzia ujenzi, lakini pia nategemea katika ahadi zenu mnazotoa, nategemea tofauti ya watu kulingana na moja ni uwezo wa kutoa, wa kujaliwa, lakini lingine linaweza kwamba kiwango cha kumjua Mungu. Kuna watu wanachanga ili waonekane tu kwamba wametamka na wenyewe watachangia. Wanazo hela lakini hawana za Mungu. Wako tayari itokee aibu. Nilishasali mimi na kanisa nililoanza la Makuti, nililoanza kule Mafia, nilianza na kanisa la Makuti. Nililijenga mimi na familia yangu. Hakuna watu. Familia ni pamoja na vitoto vyangu viwili na dada wa nyumbani na mke wangu. Basi ndio tuko hapo. Hakuna mahali pa kuimba wimbo wa pambio ndani ya nyumba tunazokaa. Kwa hiyo nani asimame mahali palipo pa shida? Nimezoea kule nilikotoka Bwana, kanisa lina viti, madhabahu zinawekwa na mavitambaa yanayobadilishwa kwa wiki, feni, upepo kuelekea kule kwa mtumishi wa Mungu. Ndivyo walivyokuwa huko nilikotoka. Nimepelekwa kule nikopelekwa mimi nianze kazi ya Mungu ya kichungaji kule. Hakuna hata kiwanja cha kidini. Nani asimame mahali panapotakiwa neno la Mungu? Lakini hakuna basi. Kwa wakati ule hatuna. Mpaka nikajiona mtu huyo ni mimi. Sina sasa nifanyeje sasa? Ile ya kuangaliana kwamba wenzangu kwani mbona watamki? Sina wenzangu. Wenzangu ni wale wa nyumbani mwangu.
Hata kama vitoto vina hela ni vile mlivyovipatia vya shule vimebakiza, vya pipi vimebakiza. Kwa hiyo niliondoka, nilienda mpaka wilayani kule ofisi za ardhi naomba kiwanja. Wananiambia kiwanja unataka upande gani? Naambia kwamba nataka kule chini. Wakasema nenda ukipamaliza. Kaambia mimi niko tayari, nimeshapaona, nataka tu mtu. Wakanipa afisa. Gharama za kununua kiwanja, unanunua kwanza kinaitwa EAGT kwanza kabla hujapata mshirika wa EAGT. Na maliza kupata kiwanja, naanza kutafuta mtu atakayeleta mikongo, miti na makuti na kumlipa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Rashidi. Ndiye wa kwanza. Akachimba mashimo, akasimamisha miti, akaanza kufunga fito. Alianza Alhamisi, kufika Jumamosi jioni ameanza kufunga fito, lakini makuti yako hapo nje ambayo yatafaa kupaulia, lakini hatujafikia kupaua. Mawazo anasema mpaka nimalize kupaua ndio nianze kuimba pambio. Wazo lingine nasema anza hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaenda dukani nikatafuta katambaa, wakanikatia karobo nini sijui meta, kakaandika Yesu anaokoa. Kakaleta nikakawekea juu ya kambao kametengenezwa msalaba, amechomwa chini ya ardhi, kanaonyesha hapa ni kanisa. Jumapili nikaanza kuimba mapambio na watoto wangu pale kwenye ile kanisa la makuti, liko wazi pande zote, mafito tu. Mimi nikachukua tu, bwana sasa nataka mtu bwana. Mbona maandiko yanasema wazi ni mtume nani aende, ni mtume nani aende? Mungu anataka, basi mimi nimeshakuja. Sasa nitategemea wakina nani, mimi siwajui. Kwa hiyo nikaanza, nikaweka kumaza mafito, nikaanza kukandika kwa mikono, kukandika kanisa la mikono tope, na mzee Rashidi wangu. Tukamaliza, hakuna mlango ndugu. Tukaanza Jumapili ile ilikuwa kivumbi, tunapiga pambio, tunamaliza, tunasimama, tunahubiri Yesu anaokoa, Johnny. Watu wanatushangaa, walikuja watu wa kushangaa. Hawakuja watu wa kuokoka, walikuja watu wa kushangaa. Kwa sababu meneja aliyekuwa pale alikuwa amejichoma kisu, akachana tumbo lake, akamwaga utumbo siku ya Jumamosi. Baada hapo ndio wakasema atafutwe meneja mwingine wa mafia. Wakasema kule kuna farm lokole tu jamani. Ndipo nikatafutwa kule Iringa, nikaambiwa umepewa meneja uende wewe. Pale panafaa walokole. Yaani panatafutwa mtu mmoja hata awe mlokole, apatikane mcha Mungu aliye mwaminifu kama neno linavyosema. Ni sikuona sababu ya kubishana na jambo hili, nilikwenda. Sikuona sababu ya kubania hela mpaka hela zitakapopatikana, sijui waje watu wengi tuchange. Nani? Kila kitu nasema mimi hapa. Nani wa kuendesha ibada? Mimi hapa. Nani wa kuimba? Mimi hapa. Nani wa kupiga ngoma? Mimi hapa. Nani wa kusimamia ibada za nyumbani? Mimi hapa. Nikaona neno hili lina sababu kubwa hili. Nani asimame mahali palipobomoka, mahali ambapo hakuna mtu tunayemtegemea, mahali penye upweke na kukosekana kwa vitu vya muhimu ambavyo Mungu anavihitaji.
Nikusomee ile Mika 7:2. Mtu amchaye Mungu ametoweka, asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote wote huotea ili kumwaga damu, kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu. Hakuna mtu anayewazia mema mwingine. Ukisema hakuna mtu bado, ukisema hakuna mtu siku hizi anayewazia mwingine, maana yake umetangaza pamebomoka. Ni nani apatikane mtu mwaminifu? Ukasema hapa bwana kuna shida, watu hapa hawapendi mkeshi. Hakuna watu wanapenda maombi ya mkeshi. Maana yake amesema pamebomoka. Nani asimame mahali palipobomoka kanisa lipone? Nani? Unajua hapa hatuna mwimbaji. Nani yuko tayari kuimba hivyo hivyo? Hivyo hivyo. Ni walo na liwe. Kwa hiyo nikagundua kwamba vilio vya Mungu katika neno la Mungu vinakuwa kama ni vingi. Nikachukua mifano michache. Nikasoma kitabu cha Nahum 9 mstari wa kwanza. Na chenyewe nikakuta Mungu anatafuta anayewaza juu ya kanisa lake. Mungu anatafuta mtu anayewaza. Katika Nahum nikashangaa, kumbe ya mambo hivi kuna shida kiasi hiki. Unajua, nilikuja kugundua kwamba wakati nasoma na kuandaa somo hili, nikagundua kuna upungufu wa vitu vingi sana vya kimungu na vinaulizwa kila saa. Nani, nani, nani apate kusimama? Nani asimame hapa? Nani afanye hiki? Kumeandikwa sehemu zote. Hawa akina Nahum imeandikwa mlango wa 9 mstari wa kwanza. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Nani yuko hapa anasoma chuo kikuu anawaza juu ya Bwana? Nani amemaliza chuo kikuu ambaye katika vitu vinavyomsumbua mawazo yake kinamsumbua ni sasa anawaza kwamba hakuna mtu hapa kanisani mwenye uwezo ambaye anajitamka, mimi hapa mchungaji, mimi nalia pale mchungaji, nasema jamani, hakuna mtu hapa kanisani awezaye kwenda akashuhudia akawaleta watu kwa Yesu. Sipate hata mtu anainua mkono akasema, mchungaji, hilo tatizo ni dogo, niko hapa. Baada ya ibada mimi nitakuwa natoka naenda kuwaleta watu kwa Yesu. Ni ajabu sana. Mnawaza nini juu ya Bwana? Nani anawaza juu ya Bwana? Ni mlango wa kwanza wa Nahum mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso haya. Atakomesha mateso. Asimame kwa jina la Bwana mahali. Aite. Nashangaa Mafia, nimeenda hivi karibuni, maana tumeweka wachungaji kule. Mafia ni mji. Palikuwa hakuna basi wala daladala ya aina yote wala bodaboda wala bajaji, hamna. Haikuwepo hiyo miaka, tuna mwaka 96 hamna. Kwa hiyo watoto walikuwa hawawezi kuchora basi. Ukimwambia mtoto achore basi alikuwa hawezi. Wana uwezo wa kuchora ndege, maana ndege za watalii zinatua pale. Wana uwezo wa kuchora nani hizi mashua, kwa sababu ndio za kila siku pale. Mimi nafika pale nagundua kwamba wananchi wanaokwenda Kirongwe kule tarafa ya kaskazini walikuwa wanapanda trekta inaitwa trekta la Kirongwe, kwenye tela kule nyuma wanakaa chini. Katika maombi tuliokuwa tunamuomba Mungu, Tuliomba Bwana pawe na usafiri, wahubiri wafike huku nako, raha ya Bwana ipatikane, itokanayo na Bwana. Ile anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Ile alisema na furaha, furahini katika Bwana siku zote, ifike huko nako. Nafika hivi karibuni, nakuta mabasi, nakuta daladala na hizi haisi, nakuta ndugu zangu uwanja wa ndege wa lami, nakuta barabara za kwenda Utende za lami, nakuta barabara za mjini pale zina lami kutoka kule chini bandarini. Jamani, apatikane mtu jamani, aite. Pasionekane ukame kwa wakati wa Bwana anahitaji, pasionekane ukame mkubwa namna hiyo, patokee watu. Bwana anaita akisema, watumishi wako wapi wa shamba lake? Maana shamba la Bwana mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Wako wapi watu watakaoihubiri Injili? Wako wapi? Au wako watu wapi kama Petro alivyokuwa alipoulizwa, Petro, unanipenda? Uko tayari kuchunga kondoo? Alikuwa anahitaji watu wa kuombea waliokoka, watu waliojazwa, watu wameokoka hawajajazwa Roho Mtakatifu. Wa kuokoka wameokoka. Nani aende kwa wale wanaookoka ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu? Waende kule wakawaombee wajazwe Roho Mtakatifu. Hakuna. Jumapili hakuna watu wanaojitenga kuombea watu wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kanisa la mitume imeandikwa mlango wa 8 mstari wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata tu hakumsaidia mtu kujazwa Roho, kumuombea ajazwe Roho Mtakatifu, hakuna. Ibada ya Jumapili hakuna kijana wa CGM anaweza kujitenga na wale watu wapya ambao wameokoka akaomba nao wakajazwa Roho Mtakatifu. Hakuna mzee wa kanisa anayewaambia watu wale wote ambao ni wagonjwa wabaki mara baada ya ibada. Labda mchungaji ametoka pale amaliza, na bado watu wengine bado wanahitaji msaada. Nani ambaye yuko tayari katika nyumba ya Mungu asimame mahali palipobomoka, mahali penye uhitaji? Yuko nani? Lakini hitaji la pili lingine ninaloliona, waombolezaji wa kulilia nchi na watu, ndio ile iliyosema habari ya Yeremia 9:17 mpaka 18. Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Wako wapi watu wanaovuta roho ya maombi kanisani? Wanawake. Nikasema jamani, wanawake mmekuwa warembo wengi kanisani kuliko idadi ya watu wanaoweza kuomboleza. Kila mmoja analinda labda rangi ya mdomo wake isije katoka. Mwingine anasema labda machozi yakitoka ana, mwingine ana sijui ameongeza hizi za kuongeza huku labda hazitakiwi maji, labda umeweka sijui kwa gundi. Hakuna kulia, watu wote macho ni makavu tu, wamekaa kanisani. Hakuna mtu anayeinuka akati anaomba tu akaambiwa aombe. Mwanamke gani ambaye anaweza kuomba kwa ajili ya ibada akaliombea kanisa ili tufungue ibada na watu watiwe faraja na matumaini ya watu na imani ipande wakati ibada inaanza? Hakuna mtu katika kanisa la kilokole, mtu mwenye Roho Mtakatifu, mtakatifu wa Mungu, mwenye haki, alafu mwaminifu. Kweli tuanze ibada na watu ambao hawajaguswa na sauti ya muombaji mwenye ustadi wa kuomba? Tutaanzaje ibada? Ukimwambia wewe omba kwa ajili ya kufungua ibada, Baba Mungu, ndio tunakuja. Juma lote tumekuwa huko mjini tunafanya shughuli zetu, tunapambana ni kupata maisha, lakini hatujakusahau, usione kimya, tumekuja. Sasa uwepo kwenye ibada utuponye. Wengine wanaumwa hapa, katika jina la Yesu, amen. Oh, wewe uliokoka mwaka gani wewe? Ana miaka 10. Miaka 10 unaomba hivyo? Ah, unajua Mungu anajua mwenyewe. Ah, hapo jamani kwa mebomoka. Hapo panahitaji muombezi. Panahitaji apatikane mtu atakayesimama mahali. Asimame. Baba mtakatifu, uliye Mungu wetu, uliye wa kweli, uliye kuwepo, uliyepo, utakaye kuwepo. Mungu utupendaye. Kwani ni nani mwingine aliyetupenda? Ni wewe tu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Mfalme. Wewe ndiye uliyekubali wakati ule Bwana Mungu alipouliza ni mtume nani aende naye ni nani atakaye kwenda. Wewe ndiye usema nitume mimi, nitume mimi Bwana. Wale wote uliowajia, uliowanunua, ndio sisi tuko hapa. Tumekuja na haja zetu, tumekuja na uhitaji wetu. Wengine ni wagonjwa, mponyaji Yesu Kristo. Wewe ndiye mponyaji uliyesema kwa kupigwa kwako tumepona. Karibu katikati ya ibada yetu. Wewe ndiye mfariji, Roho Mtakatifu. Hey, mwanamke tu moja limoja tu watu huko nyuma. Nazitamani ibada hizo, lakini yuko wapi mtu mmoja mwanamke? Yuko wapi mtu mmoja mwanamke mwenye haki, mtakatifu, awezaye kuomboleza kwa ustadi? Anakumbuka, yani kufungua maombi ya. Anaenda maeneo ya uhitaji. Pokea sifa Mungu, umetupa uzao, tumezaa watoto wa kike na wa kiume, lakini Baba, wako wapi watoto wetu? Wako wapi? Wameishia mjini, wameishia kuharibika, wanavuta bangi, wengine wamekataa malezi yetu, tukiwaketisha wamekataa. Baba, ni huzuni nyumba kwa nyumba. Mfalme mwenye nguvu, Baba yetu, kimbilio letu na msaada wetu, tumekuja Bwana. Neno lako sema nitieni wanawake waombolezao wenye ustadi wa kuomboleza, maana mauti imeingilia dirishani na kula watoto. Unasikia ibada inaitika, mioyo ya watu inaitika. Unasikia Mungu anasema oh hallelujah, oh karamosakai, oh. Nani mtu mmoja jamani? Mchungaji mwenzangu hapo kanisani kwako, wewe utamani mtu mmoja huyu akapatikana muombolezaji anayeweza kufungua tu ibada kwanza. Hapo ni kufungua ibada tu. Bwana anahitaji mtu, anahitaji watu, anasema watu ambao wanajua dini iliyo safi. Watu wanaojua dini iliyo safi. Sasa hivi watu wanakwenda mradi, wanakwenda wanazungumza dini, wanazungumza dini tu. Hawazungumzi Yesu.
Hawazungumzi wokovu, wanauliza dini. Kwani wewe dini gani? Watu wanauliza wewe dini gani? Au ukitaja dini ya kilokole wanasema angalau. Kumbe katika nyumba ya Mungu wako watu ambao hawakuwahi kuokoka. Walizaliwa humu kwenye dini hii, hawajawahi kukutana na Kristo Yesu wakaokolewa na Mwokozi. Ndio maana Yesu asema hivyo, acheni watoto wenu waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Lakini mbona nyinyi mnawafurahisha na kuwatia moyo kwamba wanasali dini hii tu, hata kama hawajaonana na mimi, hata kama sijawaokoa, wakae tu hapa, wajaze idadi ya washirika katika kanisa la mama yake na baba yake na mchungaji, bila kukutana na Yesu. Mbona uovu utajaa kanisani? Nani mtu mmoja atakayezungumza tofauti ya dini na wokovu asaidie watu? Maana imeandikwa, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini inayozungumza utakatifu, kuishi bila mawaa. Dini inayohurumia mjane, isiyozungumza sana habari za marehemu kwenye msiba. Hata kama tumeenda kwenye msiba pale, mambo ya marehemu, alimpenda Mungu sana. Marehemu alikuwa, yani marehemu huyu alitushangaza. Yani marehemu alikuwa hivi. Habari za marehemu, Mungu amesema hivi, akifa mtu kinachofuata ni hukumu, na hukumu ni ya Mungu. Msiongee na Mungu, ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo dini izungumze juu ya huyu mjane aliyeachwa, atiwe moyo namna gani, labda kanisa limfariji namna gani, na watoto wake ambao ni yatima. Dini iliyo safi inazungumza hao, haizungumzi habari ya marehemu. Mungu ni Mungu wa walio hai. Mungu anataka mtu namba 4 anayeweza kuhurumia maskini. Mithali 19:17 ameandika hivi, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Nani ana? Mimi nimeangalia kwa watu na watu wanakaa njiani wanaomba, saidia maskini, saidia maskini. Haya, nimeona watu wa jirani wengine hawana mahitaji, wanalala njaa. Kupata mtu mmoja mlokole aliyeokoka anayeweza kuchukua cha kwake alichobarikiwa na Bwana akampa mhitaji. Nimeona wengine wanakwenda kwenye siku za ibada, kwenye madini dini, nimeona watu wanakwenda kwenye siku ya ibada wamechukua makopo ya kuomba msaada. Wewe umeshaona mtu anakuja na kopo kwenye makanisa ya kilokole anaomba msaada hapo nje? Hapewi. Mpaka tumuombe Mungu tupate angalau mtu mmoja anayejali maskini. Tuna Yesu tu, ni kweli nakubali, lakini mbona Yesu anatafuta mtu ambaye anajali maskini? Hatuna hata mmoja anayeweza kusaidia mtu maskini. Kazi yetu ni kutangaza Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, uokoke, uokoke. Na wenye shida hawaangaliwi. Lakini mwisho kwa leo nimesema mtu mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Eti amekuwa adimu. Ile Mithali 20 mstari wa 6b inasema hivi, wanadamu hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe, bali mtu aliye mwaminifu ni nani awezaye kumpata? Watu wanatambia mambo mengi mengi mengineyo. Tupatieni mtu mwaminifu jamani, na apatikane kanisani mtu mwenye Roho Mtakatifu, mwenye tunda la Roho Mtakatifu, uaminifu. Tunasumbuka na watu, hakuna anayejali saa za ibada, siku ya ibada. Kuna saa za ibada na siku ya ibada. Wengine wanaweza tu kuja ibada siku ya ibada, lakini sio saa za ibada. Wengine wanaweza kuingia ibada lakini hawamalizi ibada. Mwaminifu yuko wapi? Katika somo hili ambalo nalimalizia hapa kwa leo, kuna kilio cha kimungu. Nani atakayesimama mahali panapoonekana kuna uhitaji? Mungu anapaita palipobomoka. Mimi akiwepo mtu huyo nitaponya. Hata kama ni mmoja akiomba mimi nitasikia.
Kama ni taifa akipatikana mmoja nitaponya nchi. Kama ni kanisa akipatikana mmoja nitaponya kanisa. Baba Mungu atusaidie sana jambo hili lipate jibu. Nataka nimshukuru Mungu. Baba, hata sisi tuko kanisa la mahali pamoja. Tena sisi tuko mahali kanisa la nchi, Evangelistic Assemblies of God. Na wenzangu hao wa makanisa yote ya makanisa yaliyokoka, ona. Ni wengi tuko Tanzania hii. Wote wametuokoa sisi. Tuinulie watu wanaosimama kama mtu binafsi aliyeridhia kutoona jambo linaharibika katika nyumba yako. Tuinulie watu hao, kama ni wahubiri, kama ni wachungaji, kama ni watendaji, kama ni watoaji, kama ni hivi, pasiwe na upungufu katika nyumba yako. Baba, tusaidie na kusihi kupitia jina la Yesu Mwokozi. Amina.